ChatGPT ni miongoni mwa teknoloji ambayo imekuja kwa kasi sana. Ndani ya siku 5 toka ianzishwe ilipata zaidi ya watumiaji milioni 1.
Na kuvunja rekodi.
Mpaka sasa inasadikika ChatGPT ina zaidi ya watumiaji milioni 100 na kukimbizana na mitandao kama Facebook, Google, Twitter pamoja na Instagram, na kuuliza maswali yako Google ili kupata majibu. ChatGPT inakupa fursa ya kupata majibu ya maswali yako pamoja na maelezo ya ziada kuhusiana na ulichouliza. Lakini sasa huenda ukawa unajiuliza ChatGPT ni nini na inatumikaje? Usijali, nimekuandalia video hii ya kukuelekeza na kukufundisha ni vitu gani unaweza kuviuliza ChatGPT ni nini na inatumikaje. Usijali, nimekuandalia video hii ya kukuelekeza na kukufundisha ni vitu gani unaweza kuviuliza ChatGPT ni nini na inatumikaje. Usijali, nimekuandalia video hii ya kukuelekeza na kukufundisha ni vitu gani unaweza na ChatGPT inaweza kuwa msaada katika maisha yako na majukumu yako ya kila siku. Karibu tena katika chaneli hii. Tafadhali kabla ya kuendelea usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii, like video hii pamoja na nyingine, comment, share kwa wengine ili uweze kujua maujanja haya ya teknolojia. Tuanze na kufahamu ChatGPT ni nini. ChatGPT ni AI language model iliyotengenezwa na kampuni inayoitwa OpenAI. Tukisema AI ni uwezo wa kompyuta kufanya kazi kama binadamu. Yaani kama tunavyoongea katika mazungumzo ya kila siku, kufikiri, basi kompyuta ina uwezo pia wa kufanya kwa namna hiyo hiyo kama tunavyofanya. Hapo ndipo AI inapokuja, na hii AI ni field kubwa sana, lakini moja ya application ya AI ni kutengeneza vitu vinavyoitwa chatbot. Chatbot ni kompyuta inayoact kama binadamu katika mazungumzo. Kompyuta hizi zimekuwa zikitumika sehemu nyingi kama customer service. Mfano kwenye simu za iPhone kuna ile sauti inayoitwa Siri, unaiuliza jambo pia inakujibu, inaiuliza inakujibu, ni AI chatbot assistance. Kwa hiyo ChatGPT ni aina hiyo ya model, lakini hii sasa imebased kwenye text, yani haifahamu sauti au haitoi sauti, lakini yenyewe inaweza kutoa maneno, inapokea maneno, pokea na kutoa maneno. Ina uwezo wa kuprocess na kugenerate a human like text based kutokana na ulichouliza, yani mfano wa mazungumzo ya binadamu. Ina uwezo wa kufanya mfano wa mazungumzo ya binadamu kwa maandishi. Kwa hiyo unaweza kuongea nayo kwa kutumia maandishi, yani inakupa majibu kwa njia ya mazungumzo ya maandishi. Sasa unaweza ukajiuliza ChatGPT inafanyaje kazi? Ni rahisi sana, kama unavyotuma message kwenye simu, yani unaandika message, mtu mwingine anakujibu upande wa pili. Vivyo hivyo ChatGPT ndivyo inavyofanya kazi. Wewe unaandika unachotaka kufahamu, ChatGPT inakujibu. Kwa hiyo mnaendelea na aina hiyo ya mazungumzo kama mnachati kwenye message. Sasa yako mambo mengi sana ChatGPT inaweza lakini katika video hii nimekuandalia mambo haya machache kwa kukupa tu highlight ya ChatGPT ni nini na kuweza kukuonyesha baadhi ya mambo hayo ili yaweze kukusaidia katika maisha yako ya kila siku. Mfano, sehemu kubwa sana ambayo ChatGPT inatumika ni kwenye writing assistance, yani katika njia katika msaada wa uandishi. ChatGPT inaweza kuandika emails, ChatGPT inaweza kuandika ripoti, ChatGPT inaweza kuandika blog post au social media post pamoja na barua za aina tofauti tofauti. Mfano, wewe ni unataka kuomba kazi sehemu, na kitu kikubwa ambacho kinachosha katika kuomba kazi ni kuandika zile job application na CV, lakini kupitia ChatGPT unaweza ukarahisisha zaidi uandishi wa hizo CV pamoja na barua au job application letter kwa dakika chache sana kupitia ChatGPT. Kwa hiyo cha kufanya tu unaipa prompt ya hizo details zako ya nini unachotaka kukiandika, na ChatGPT itakupa highlight au itakupa template ambayo unaweza ukaicustomize kutokana na taarifa zako unazotaka ziweje. Mfano tunaweza tukaandika hapa. Kwa hiyo utakachokifanya, hii search bar utaipa prompt, yani utaandika text yako tunaita prompt, then utagusa hii button ya kutuma. Kisha baada ya hapo ChatGPT itakupa response yake ambayo imeweza kuipata. Kwa hiyo tunataka tuandike CV ya mwandishi wa habari. Kwa hiyo andike labda resume au CV ya uandishi wa habari. Kwa baada ya kuandika hiyo prompt yako utagusa hii button. Baada ya kugusa hiyo button ya kutuma, ChatGPT ita search au ita generate hiyo response yako na hiyo CV yako itatokea.
hapa chini kama unavyoona. Ndani ya sekunde chache tu unapata highlight ya hiyo CV ya mtu wa uandishi wa habari inatakiwa iwe na vitu gani. Kwa hiyo unaweza ukaichukua hii sample na ukaicustomize kutokana na needs zako ambazo unazihitaji. Hapa kushoto Chat GPT inakupa history ya nini ambacho umekiuliza. Kwa hiyo hata kama utakuwa na vitu vingi umeviuliza, huwezi kuvipoteza kwani vitakuwa vimetunzwa katika history hapa pembeni. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hiyo CV ya mtu wa uandishi wa habari inatakiwa kuwa na sifa zipi kama zinavyoonekana hapo. Hapa chini ni reference, vitu muhimu vyote vile wamekuwekea. Tukianza na hapa ni introduction yako, hapa ni objective, hapa ni education, hapa ni relevant course ambazo umesoma, hapa ni professional experience yako. Kwa hiyo sasa ukiangalia vitu muhimu vyote vile ambavyo vinatakiwa CV iwepo kwa mtu yeyote vimeweza kujumuishwa katika hii response ya Chat GPT. Kwa hiyo tumeambiwa tuandike cover letter, lakini Chat GPT inaweza kufahamu kwamba ni cover letter tunaandika ya mtu wa journalism. Kwa hiyo itaandika cover letter ya mtu wa journalism. Kwa baada ya kuandika write also a cover letter, utabonyeza hii button na kisha Chat GPT itakupa response. Kwa kama unavyoona hapa hii cover letter, I'm writing to express a strong interest in journalism and media personnel position at company X. Kwa hiyo imeweza kufahamu kwamba wewe unayeomba kazi ni mtu wa media au mtu wa journalism na kukuandikia cover letter. Kwa hiyo tumepata CV, tumepata na cover letter bila kulipia gharama yoyote. Lakini kama hujalizika na response hiyo, unataka response nyingine, unaweza pia ukagusa hii button hapa regenerate. Chat GPT inaweza kukupa response nyingine mpya tofauti na iliyokupa ya mara ya kwanza. Lakini pia kama response iliyokupa ni ndefu sana, unaweza pia kumwambia Chat GPT aweze kuipunguza response hiyo. Yaani kiufupi unaweza kuitumia Chat GPT kama unaongea na mwanadamu mwenzio vile. Kwa hiyo hebu jaribu sasa Chat GPT na uone ni kitu gani ambacho cha tofauti ambacho sijakizungumza umeweza kukiona, na niambie hapo chini kwenye comment. Njia ya pili ambayo Chat GPT inaweza kuwa msaada ni pale unapohitaji kufanya research ya jambo fulani. Chat GPT inarahisisha zaidi ambavyo unaweza kuuliza taarifa mbalimbali na ukapata majibu kama unafanya vile kwenye Google. Let's say unaandika ripoti, unataka kufanya research ya kitu fulani, unaweza kuuliza Chat GPT na ikakupa research hiyo kwa urahisi zaidi kama vile unaweza ku Google. Hebu jaribu pia hiyo research alafu utaniambia imeweza kukupa kitu gani. Lakini pia Chat GPT haishii hapo. Ukiwa hujaelewa jambo au complex topic gumu sana ulikuwa hulielewi, unaweza pia ukaiuliza Chat. Let's say kwamba tunataka tufahamu internet ni nini. Kwa hiyo unaweza ukamwambia Chat GPT explain, nimeandika explain internet to me like I'm a 5 years old. Kwa hiyo Chat GPT inaweza kukupa hiyo response ya internet kama inamuelezea mtoto wa miaka 5. Baada ya kuandika response yako, gusa hii button ya kusend. Kwa hiyo inaanza kukuelezea maana ya internet kama ni mtoto wa miaka 5. Kwa hiyo Chat GPT unaweza kuitumia vyovyote vile unavyotaka na ikakupa response na ukaelewa zaidi au ukapata ufahamu wa jambo hilo ambalo umejiuliza. Hebu tuiulize sasa kuhusiana na masuala ya mahusiano, tuone kama inaweza kunijibu. Okay. What advice? Nimeuliza kwamba unaweza kumshauri nini mtu ambaye hana fedha na anataka mahusiano. Hebu tuone response yake Chat GPT itatuambia nini. Wow, response imekuja nzuri sana. Hebu tuisome tuipitie. Nakwambia kwamba if you feel broke and still want to pursue a relationship, here are some pieces of advice to consider. Kwa hiyo Chat GPT hapa imeact kama emotional support, inaweza kukusaidia wewe kukushauri kihisia zaidi kwamba be honest about your finance. Yeah, this is very true. Unapokuwa huna fedha, jaribu kwanza kumshauri au kumwambia ni kwa jinsi gani unaweza ni kweli inakwambia be honest about your finance. So unadanganya kwamba una fedha wakati hauna, mahusiano yatakushinda. Ya pia inakwambia focus on personal growth. Kingine unaweza pia uka focus on personal growth, yani ukatafuta fedha badala ya kuanza kutafuta mahusiano, maana mahusiano yatakushinda. Lakini pia seek like-minded people, look for potential partner who share your value, yani mtafute partner ambaye anaweza akakusaidia katika situation yako ambayo una fedha. Lakini pia panga plan budget friendly date, yani zile date zako ambazo unaenda, usiende date za gharama sana ambazo wewe huwezi kuziafford. Kwa hiyo unaona ushauri huu unaweza kuupata kwa mtaalamu yeyote wa masuala ya masuala ya mahusiano, lakini Chat GPT kwa gharama Kubwa sana, lakini ChatGPT hapa imetupa ushauri huu mzuri kwa gharama ya bure kabisa. Kwa hiyo ChatGPT mpaka sasa kwangu mimi imekuwa msaada kwa kiasi kikubwa sana. Nafikiri hata kwako ChatGPT inaweza kuwa msaada kwenye mambo mbalimbali. Haishii hapo, hili ni swali tu ambalo nimeamua kuuliza kukuonyesha kwamba uwezo wake ChatGPT si kufahamu tu masuala ya kielimu, bali hata masuala ya kijamii ChatGPT kufahamu. Lakini pia ChatGPT inaweza kukusaidia wewe kwenye masuala ya programming. Masuala ya programming na kompyuta ni masuala ya kutengeneza mifumo ya kompyuta. ChatGPT inaweza kukusaidia wewe pia kuandika kodi mia language tofauti tofauti. Mfano, tunaweza tukaiomba ChatGPT tuandike tu kwa lugha rahisi kwamba tunataka atutengenezee login form ambapo mtu anaweza kufanya registration au ku login username zake. Kwa hiyo ChatGPT pia inaweza kutengeneza kodi, haiishii kutengeneza maneno tu, inatengeneza hadi kodi. Yani iko very powerful kiasi hiki cha kuweza kutengeneza hadi kodi. Wow. Sasa imetutengenezea hapa simple ya hii HTML form. Hebu tuichukue hii kodi na tuweze tukairun tuone itatupa majibu gani. Je, ChatGPT atakuwa sahihi? Haya, hii ni kwa baada ya kuichukua kwenye ChatGPT nimekuja kuisave kwenye hii Visual Studio Code, na baada ya kuisave na baada ya kurun kodi yetu ile login form yetu, hii ndio muonekano wake. Kwa hiyo ni kiasi gani ChatGPT inaweza kuwa na nguvu ya kuweza kutengeneza kodi nzuri kama hii. Kwa hiyo hii inaweza kukusaidia wewe sasa katika kudebug pamoja na kuwrite kodi pamoja na kukuelezea kodi ambayo inafanya kitu gani kama hauelewi. Kwa hiyo yule ambaye kama wewe ni experienced programmer au unajifunza, ChatGPT inaweza kukupa msaada mkubwa sana katika kazi zako za kila siku. Unaionaje ChatGPT? Hebu niambie hapo kwenye comment. Vitu gani ambavyo vimeweza kukusaidia mpaka sasa? Kama bado hujawahi kuitumia ChatGPT, nenda kutumia muda huu kukushauri. Nenda Google na uandike ChatGPT na uweze kuregistration na uweze kuitumia. Ni bure kabisa ChatGPT kuitumia, lakini pia iko version ambayo ni ya kulipia na sio lazima kwa watu wote. Hii mimi ninayotumia hapa ni ya bure na unaweza ukaitumia pia wewe kupata msaada katika maisha yako ya kila siku. Kama umependa video hii, tafadhali naomba usubscribe kwenye channel hii na ulike pamoja na kushare video hizi ili watu wengi waweze kujifunza. Bye bye.